Mtu yani unamwingia kwa mfuko, unamtoa simu, anaona unamtoa, lakini hadi hana nguvu ya kuinua mkono ama ya kufungua mdomo aongee. Na hiyo mchele ya kulalisha mtu hapo hapo, ukiekea mtu diabetic unaweza muua. So pia iko na risk zake. Anyway, so saa zingine ukiekea msee mchele akose kulala hapo hapo instantly, inabidi umfuate, kama ni kujifanya unaenda naye kwake, either uopata lala kwa matri ama uende naye mpaka kwake, akiingia tu hivi azime, unafagia ile kitu unaweza fagia, unaishia. Saa hiyo siku tumedunga. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Kama kawa kama dawa, Mabeta Kindness hapa, CEO Mabeta Enterprises. Thank you so much for the support. So today after work, I was watching the interview on Iko Nini podcast, the one that Chris Recovery did. Sad part of the story is every place that that guy mentioned, najua Karumaindo, Good Hope, sijui Taiti, sijui Lido Strip Club, yani hizo doji doji places zote alikuwa na mention na nilikuwa najua. Then now while I was listening, nikasikia ameongea stori za kudungwa mchele. Nikakumbuka kuna siku nilidungwa mchele hapo Karumaindo, hapo Sabina Joy. Kuna siku nilidungwa mchele hapo, nikavuliangwa viatu, nikaibiwa kila kitu, nikaamkanga asubuhi nikajipata nimelala kwa ile roundabout ya Globe. So ili happen hivi. Back when I was still a street urchin, a street ratchet, when I didn't have a place to stay, nikajifunzanga katabia ka kudunga watu mchele. Mi najua kudunga na mchele. Ayai, naweza kudunga mchele uamke next month. Anyway, so nikajifunzanga hako katabia ka kudunga na watu mchele. Sasa unaona hapa gari za Umoina zinabebea. Hapo nyuma kuna hoteli fulani inaitwa Njogwini. Alafu hapo nyuma ya Njogwini kuna kuanga na ka back street fulani kanauzwa makeg, makari, yani tu ka back street. Sasa students wa Nairobi University walikuwa wanapendanga kuja kunywa keg hapo sana. Na sisi tulikuwa tumewafanyangasha. Wakikuja tunawadunga mchele, tunawasaksua kila kitu. Alafu juu wanapenda kunywa wakiwa kigroup na jug, kuwadunga watu wengi inakuwa rahisi, unadunga watu kama 7 mara moja. Hizo ni tenje 7 na pesa. Sasa nilikuwa nimedevelopingika confidence kengine fulani hata huwezi ni show shit bana. So nilikuwa nimedevelopingika confidence fulani, haungeniambia kitu. So saa zingine ukidunga mtu mchele akose, unajua kuna mchele aina mbili. Kuna ile mchele ya kulaza mtu hapo hapo instant, na kuna ile mchele ya kuvunja vunja mtu. Yaani unamwingia kwa mfuko, unamtoa simu, anaona unamtoa, lakini hadi hana nguvu ya kuinua mkono ama ya kufungua mdomo aongee. Na hiyo mchele ya kulalisha mtu hapo hapo, ukiekea mtu diabetic unaweza muua. So pia iko na risk zake. Anyway, so saa zingine ukiekea msee mchele akose kulala hapo hapo instantly, inabidi umfuate, kama ni kujifanya unaenda naye kwake, either uopata lala kwa matri ama uende naye mpaka kwake, akiingia tu hivi azime, unafagia ile kitu unaweza fagia, unaishia. Saa hiyo siku tumedunga wasee fulani hapo mchele mastude. Wazee kwani wanalala? Si ni kubugia tu kubugia tu. Unajua saa pia hutaki kumezeshea kwa bar. Sasa si obviously unajua wanajaribu kututeka, mimi na dem mwingine. Tukasema na huo dem tunajijaza twende nao kwa hiyo hostel tuwafagie, alafu tutoke twe. Alafu walikuwa wote wamesema wanaishi cubicle moja, so tulikuwa na confidence. Hiyo time nini Nairobi main campus haikuanga na mambo mingi kama sahi ati kuingia student ID sijui nini. Kwanza huko kwa zile mahostel za kule nyuma, unaingia tu na back door na unalala na unatoka asubuhi tu kama student. Si tukabebana na maninja wetu mpaka hostel. Kufika hostel si bado watu wako na mzinga hapo, tukaongeza mchele. Sasa hiyo kwanza unaongeza na confidence juu unajua mtu ako mahali atalala tu. Wakadoze. Kudoze. Tukawasaksua malapi, masimu.
Hiyo Timberland, kulikuwa hapo na Timberland fulani, alafu nilikuwa na njumu hivi hivi, nikachukua hiyo Timberland nikadunga, nikaacha njumu yangu hapo. Tukawasaksua, tukaenda tukaruka ukuta. Mahali kulikuwa na kanjia kwa ukuta mahali, tukatokea hapo tukaishia. Sasa hiyo ujue ni karibu saa 5 saa 6 usiku. Si ni kuanza sasa kuteremka tao. Of course hao maninja unasikia wanacheza hizo michezo, hata keja hawana. Hiyo ni pesa ya kulewa na kulala lojo. Tukaanza kuteremka. Siku ya swala ikifika, miti yote ya nugu inatele. Tukiteremka sasa, si unajua ukitokea na hizo hostel za ile side ingine ya cross the road, lazima ukuje utoke ni kama hapa Central Police Station. Tukienda ukani kama tunapigia hiyo barabara ya Koinange. Hebu simama hapo, unatoka wapi, unaenda wapi? Kaa ni kama umesimama simama, ni kama umekaa. Ai, makarao tukasimamishwa. Mumebeba nini? Bagi imejaa malapi, masimu. Weka password, hakuna. Washakwamilia hiyo bag, washadaini aje Central hapo ndani. Sasa hiyo Central iko stone throw away. Uzuri sasa tulikuwa tumesaksua do. Sasa hiyo hata sijui ni do ngapi niko nayo. Najua tu niko na mate. Nikamwambia munene hakuna haja ya Central bana. Sasa hii saa 8 usiku jo kuna haja kweli? Wacha nikuone kaki. Walikuwa wawili wakasema thao thao. Shida sasa, mali nilikuwa nimesunda do ni eka pesa yote pamoja hii. Kwenda kutoa hivi do ni wapige thao thao, venye waliona ni mathao mingi, washakwama thao 5 ama Central. Na ujue ukishaingia Central, hizi masimu na hizi malapi hazina pattern. So ukiingia Central utakuliwa do na hii mali bado watakwamilia wabaki na. Kama mtu mjanja unasema wacha nitoe kidogo niokoe ile mi, ikabidi tu nimewapiga thao 5. Tukatoka hapo tukateremka, tukaenda kwa broker. Vitu za wizi zinakuanga za ujinga, hata hujui bei ya hiyo laptop kanayo. Ile pesa ya kwanza broker anakutamkia unachukua, yaani ile mtu baggage kuondokee uchukue pesa uwe. Sasa nikiwa hapo kwa broker, si tuko mimi na huo dem. Huo dem by the way anaitwa Msupa. Alishikangwa na kesi ya mada, sasa ako huko hivyo Lang'ata, ako huko Capital anafanya kesi. Siku moja nitawapigia story ya venye aliua mtu mazee. Anyway, tukaenda kwa broker, tushachukua do yenye unatamkiwa unachukua. Ndio maana mabroker wananunua magari. Juu wananunulia mafala. Umeiba kitu ya 70K unaenda broker anakupatia 10,000 unachukua. Sasa after tumepewa do, tukiwa hapo kwa broker, kukatokea chali mwingine beste yangu anaitwa Vini. Pia yeye ni hiyo mbugi tu ya kudunga na mchele. Aya. Si Vini ashaona tumefanya biashara. Si unajua sasa ukiwa dingo beshte yako akikutulia kwa biashara atakukwamilia ukamtolee fo. Tukatoka na Vini hapo kwa broker. Mimi na huo dem tukakanja na do, kila mtu akakuwa ako na pesa zake. Tukaambiana twende tukalewe. Of course pesa ya wizi kitu ya kwanza inaingianga kwa kichwa ni kwenda kwa pombe. Before tuende kulewa, si tukapitia mahali tulikuwa tuna restocking mchele kwa bar fulani inaitwa Good Hope. Mchele unaweza uziwa kwa chemist, lakini lazima ukuwe na prescription. So kama una prescription, kuna mtu naye ako na prescription, unaenda, yeye anaenda ananunua kwa chemist na prescription 70 bob, anakuja anatuzia 150 ama 200 kulingana na venye anakuwa. So tukaenda hapo kwa hiyo bar inaitwa Good Hope, tukaenda tukaliplenish stock sachet mzima, yani kazi ilikuwa imeshika proper. Sachet mzima niko nayo kwa mfuko. Ole wangu mbwa mimi, sikujua hiyo mchele nilikuwa nanunua nitadungwa nayo. So Vini amenikwamilia, nataka tu nikamtolee form. Nilikuwa napendanga kwenda hapo Karumaindo. Karumaindo ni hapo Sabina Joy, hapo Ambassador, hiyo bar yenye mnaendanga kutinyana hapo asubuhi. Tukaenda na Vini huko tukaanza kucheza pool. Mimi nambaia pombe. Si mimi naona ni morio wangu haezi nifanyizia. Si ashaniambia hebu nisaidie kamchele kamoja hapo, kuna nongo fulani hapa na waiwai, ninataka ni mdu. Kumbe huyo nongo fulani mwenye ana waiwai anataka amdunge, kumbe ni mimi mazee morio wake mwenye namtolea form. Ndio unasikianga streets hazina friends, hakuna friendship. Kila mtu ana survive, ana try kusurvive kivyake. So you are on your own, you and your God. Nikatoa kamcheti nikamdunga nikarudisha nini yangu kwa mfuko. So kwa mfuko niko na karibu miti 18 juu kila mtu ameuza lapi yake yake, tumeuza lapi 2 na masimu kadhaa hapo hivyo. Sasa unauza vitu throw away price, hata ujali inatoka pesa ngapi, hata hiyo akili hiyo time sikuwa nayo.
Tuko hapo tunacheza cheza pool, tunakunywa pombe. Sasa tunakunywa kunywa, tunacheza pool, mara na dance dance kidogo kidogo, nimeenda kunyora, nimerudi, kumbe nishadungwa mchele mazi. Alafu nilikuwa nishachanganya changanya makali huko, so hata sijui nimedungwa. Alafu ile unajua una trust mtu haukai rada. He, sijui kuliendaendaje. The last thing nakumbuka ni tulikuwa tunacheza pool, tukikunywa, tukihave fun. The next thing, saa hiyo ni kama saa 9 usiku. The next thing nilikuwa naamka the following day, nimelala pale Globe roundabout chini ya mti. Sina Timberland, nimevuliwa Timberland, sina pesa, sina anything, lakini niko na ile sachet yangu ya mchele kwa mfuko. Uniambie kama huo si Vini alinidunga, lakini akaona juu, akaona wacha asinibebee majembe ya kazi, ndio nikiamka pia mi niende nitafute mtu nimdunge nipate do. Usikii kutoka hapo raunda, hapo Globe, kwenda mpaka kwa Lojo mahali nilikuwa naishi Disney, nilitembeanga na socks. Na sikuwa na kiatu pia ingine. So hata huko kwa Lojo nilifanya kusaidiangwa na slippers. Ilibidi nimepiga na slippers siku mbili before nipate do nibuy kiatu. Na bado kuna siku ingine nishaidungwa mchele mahali ni kwa Karokol nikikunywa keg. Nikalalanga kwa urino. Nikaamkanga nikajipata niko kwa urino na kojolewa na watu. Mkiona nawaambia mazee I'm a recovering alcoholic, ni vitu zenye hii alcohol imenionyesha, but that is story for another day guys. Thank you for the support. Comment, subscribe, share, ask questions, leave suggestions. Nawapenda tu sana guys, na God our bless you.